Wa kumrudishia Bwana utukufu tena kwa njia ya kumwabudu. Haleluya. Endelea kutafakari matendo makuu ambayo Bwana anakutendea. Wapo wengi ambao kwa muda huu wako mahospitalini hawawezi kabisa. Wanatamani hata wangepata dakika moja wapo mbele za Bwana kumwambia asante, lakini haiwezekani. Ila wewe umepata neema. Una kila sababu za kumwambia Bwana utadumu milele katika maisha yangu. Wastahili utukufu Bwana. Ni kweli Bwana unadumu milele na milele yote, utabaki kuwa Mungu. Majira yote na nyakati zote. Sijui niseme nini mbele zako Bwana zaidi ya asante. Wewe ni mwema kuliko kitu chochote. Endelea kutafakari matendo makuu ya Mungu anayokutendea. Nataka nikujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba. Nataka nikujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba. Nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi yako Baba yatimizwe. Baba, nia nikuone, nia Unatosha peke yako katika maisha yangu. Nani mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme? Nina kila sababu za kukusujudia peke yako. Matendo unayotenda katika maisha yangu ni ajabu. Acha niseme wastahili peke yako. Unatosha, muweza mambo yote. Maisha yangu bila wewe mimi si kitu. Ee Bwana, acha niseme asante kwa wema wako katika maisha.
Asante Bwana, hakika wewe ni Mungu wa
Unatosha Yesu, unastahili.
Bwana, unastahili kuabudiwa na kupewa heshima Bwana. Utukufu na heshima ni zako, hakika unastahili sifa. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, unasimama na kuonekana ndani yetu. Acha sifa zikurudie, maana hakika unastahili sifa Bwana. Yesu ulinda falme zote na nguvu zote. Utukufu ni wako Bwana, maana unastahili sifa. Hakika jina lako ni jina pekee lipitalo majina yote. Matendo yako Bwana ni makubwa kwa ajili yetu. Bwana unatupigania mchana usiku, acha tukusifu tukuabudu katika roho na kweli. Pokea sifa za midomo yetu Bwana, maana unastahili sifa Bwana. Hakuna Mungu mwingine tutakwenda kumwinamia isipokuwa jina lako. Utukufu na heshima ni zako Mungu unayetukuka na kuonekana ndani ya watu wako. Wewe ni Mungu unayesimama na kuonekana ndani ya mtima huu. Wewe ni Mungu unayesimama na kuonekana ndani yetu Bwana. Acha sifa zikurudie, maana unastahili kupokea sifa. Hakika wewe ni Mungu wa ajabu.
Milele, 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 wadumu Bwana hata milele. Milele, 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 wadumu Bwana hata milele. Tuimbe wote milele, milele,
Milele, milele,
mwambie Bwana wadumu hata
wadumu Bwana hata milele.
Mwambie tena milele, milele,
Milele, milele, milele,
wadumu Bwana hata milele.
wadumu Bwana hata milele.
Rudia tena milele, milele,
Milele, milele, wadumu Bwana hata milele.
Mwambie tena Bwana milele, milele,
Milele, milele,
wadumu
wadumu Bwana hata milele.
Milele, milele, milele yote, unadumu hata milele. Imba milele, unadumu Bwana, unadumu Bwana, ije mvua. Bwana milele,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, piga kelele kwa ajili ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumefika kipindi kizuri, kipindi cha kupokea wapendwa. Kwa lugha nyingine ni kipindi cha kupokea wageni. Kwa hiyo nitakapowataja mahali mlipo, msimame na mpunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza na uongozi. Dekambi kama yupo asimame mkono. Dekambi hajafika. Kiongozi wa umoja wa makanisa ikiwa ameshawasili, aidha ameleta mwakilishi wake, mahali alipo hapunge mkono. Hajafika. Dezone wa zone ya pili mahali alipo asimame apunge mkono, aidha kuna mwakilishi wake. Ubarikiwe baba. Kamanda Sungusungu wa zone ya pili mahali ulipo, aidha kuko mwakilishi wake, hasimame apunge mkono. Hajafika. Madevilage wa ED na FD ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Madevilage naona hawajafika. Uongozi wa vijana kambi, uongozi wa vijana kambi ikiwa wapo wasimame, hawajafika. Uongozi wa group misa, uongozi wa group misa ikiwa wapo wasimame, hawajafika. Kwa hiyo tunaenda kukaribisha wachungaji. Mchungaji kutoka kanisa la CEP ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji Victori ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji wa Kogope, mchungaji wa Kogope ikiwa yupo asimame apunge mkono. Ubarikiwe mchungaji. Mchungaji wa Mennonite ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji mwangalizi wa Kadafe ikiwa yupo aidha ameleta mwakilishi asimame apunge mkono. Mchungaji wa Seneka aidha mwakilishi wake ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji wa Nayos ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji wa Pefa aidha mwakilishi wake ikiwa yupo asimame apunge mkono. Ubarikiwe mtumishi. Mchungaji wa Ambe Ikiwa yupo aidha mwakilishi wake asimame apunge mkono. Mchungaji wa kanisa la Biblia ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji wa CAG AD ikiwa yupo asimame apunge mkono. Mchungaji wa Paga, mchungaji wa Paga ikiwa yupo asimame na apunge mkono. Tunakwenda kukaribisha vyumba vya maombi. Vyumba vya maombi. Chumba cha Mama Reji BE na watu wawili ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Chumba cha Mama Salima na watu wawili ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Chumba cha E3 na watu watatu ikiwa wapo wapunge mkono. Tunaingia kwenye makanisa tuliyoyaalika. Kanisa la Mioi ikiwa wapo wasimame wapunge mkono mahali walipo. Kanisa la Naivera kituo cha kwanza ikiwa wapo wasimame wapunge mkono kwa kanisa. Kanisa la CAG zone ya 10 ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Kanisa la Motomoto ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Makwaya tuliyoalika, Bana Sayuni Batiste ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Revival ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Winners ikiwa wapo wasimame wapunge. Agape Band ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Grace Ushindi Kwaya ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Holiness CEP ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Uamsho Kwaya Ebeneza ikiwa wapo wasimame wapunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua siku ya leo sote si wageni tena. Tumewakaribisha kama wageni, lakini katika huduma tunazozifanya tunafanya huduma moja ya kumtukuza Mungu. Sisi sote si wageni. Kwa hiyo tutapiga makofi 1 2 3. Tunasema Mungu ni Bwana wa wote. 1 2 3. Yesu ni Bwana wa wote. Karibu wapendwa, na Mungu awabariki.
Na vipindi kama ifuatavyo. Baada ya kukaribisha wapendwa, tunaenda kusikiliza nyimbo za kwaya. Tunaenda na utaratibu kama ifuatavyo.
Tunaanza na kwaya ya Agape, wimbo mmoja. Kwaya inayofuata ni Makerubi Kwaya, wimbo mmoja. Sauti ya Makerubi, wimbo mmoja. Tunaenda na Zejoi, wimbo mmoja. Tumaini ipo tayari, iko tayari, wimbo mmoja. Sauti Nyikani iko tayari, wimbo mmoja. Kuna kwaya nyingine sijataja, nadhani tutafuatana hivyo hivyo. Karibuni na tukomboe muda.